So kama nilivyosema kwamba tutaongelea hizi mashine kwa awamu tofauti tofauti ama kwa sehemu tofauti tofauti, na hii ni sehemu ya pili, na sehemu hii ya pili tunakuja kuongelea mashine hii hapa ndogo. Hii ni mashine ya kukatia vipande sasa vya sabuni. Mashine ya kwanza iliyopita, kama umeshawahi kuiona, kama umeangalia video ile, ni kwamba ile pale ni ya kukatia miche, hii hapa sasa ni ya kukatia vipande vya sabuni. Wengi wanakuwa wanasumbuka sana kukata vipande vya sabuni. Kwa hiyo unakuta mtu ametengeneza zake tu labda sabuni nzuri tu ya kuogea au ya tiba, lakini shida inakuja kwenye ukata. Unakuta sabuni haina hata form, yani haina form nzuri, yani ipo tu hivyo. Kwa hiyo wengi wanapata shida kwa sababu wengi wanakata na visu na wachache sana wanatumia moldi. Kwa hiyo na wewe kama unatumia moldi hizi kubwa za kawaida ambazo una shida ya kukata, mashine hii hapa itakusaidia sana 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 kuboresha sabuni yako kuwa na muonekano mzuri na pia sabuni yako kunyooka. So sabuni hii ni ndogo kama unavyoona na ina vitu vichache tu. Ina mkonga huu hapa, tunaweza kusema kama ni mkonga wa tembo, na hichi hapa ndio kisu. Sawa, hichi hapa ndio kisu. Ina bezi. Hii hapa ni bezi ambayo bezi imebeba hivi vyote hivi. Bezi imebeba vyote hivi. So ina bezi nyingine ya pili. Hii ni meti au ni mkeka wa nini? Mkeka wa mche. Hapa ndo sabuni inapokuja kukaa. Pia ina hii hapa, kuna kifaa fulani hapa, hiki unachokiona hiki. Hiki ni kifaa ambacho kinasaidia kuweka vipimo vya sabuni. Kwa hiyo unaweza ukaipushi hivi ukaipushi hivi kulingana na ukubwa wa sabuni yako, unataka iwe kubwa kiasi gani ama iwe ya kiasi gani. Kwa hiyo hiyo hapo inafanya nini? Hiyo hapo inasaidia. Pia hapa juu kuna nini? Kuna tape. Hapa juu kuna tape. Hii tape inaonyesha vipimo unavyotaka kuweka. Unataka sabuni yako iwe na nchi ngapi, iwe ya nchi ngapi, iwe ya nchi ngapi. Tape hii hapa ndo inaonyesha. Kwa hiyo ni sabuni ni mashine simple tu. Pia ina tune, ina hii tune ya kutune, ya kukaza nini, ya kukaza huu waya ambao waya ndo kisu cha kufanya nini, kisu cha kukatia. Kwa hiyo na yenyewe pia ina tune ya kutune huu waya ili au kukaza huu waya wa kukatia ambao ni kisu chetu. So ni kimashine simple, lakini bei yake kwa bei ya kuagiza China ni shilingi 230,000. Sawa? Na hivyo 230,000 unaweza kuambiwa hapo lazima uchukue kuanzia pisi ngapi? Pisi mbili kwenye hiyo 230. Kwa hiyo kwetu sisi, kwa sababu tayari ni utaalamu ambao tunao, vifaa vyote tayari tunavyo, kwa hiyo sisi tutakuwa tunawatengenezea wajasiriamali wengine watakuwa wananunua kwetu. Kwa hiyo hata na ukiwa na uhitaji, basi unaweza ukaweka oda yako na ukaipata na wewe ya kwako. So labda vile sasa tukaone jinsi inavyofanya kazi. Kitu cha kwanza cha ili wewe upate kutumia mashine hii, cha kwanza unatakiwa uwe kwanza na sabuni yako. Kwanza uwe na mashine yenyewe, sawa? Sorry. Kwanza uwe na mashine yenyewe, cha pili uwe na sabuni. Sisi tayari tu sabuni yetu tumekata kwenye video iliyopita, kama hujaiona basi link iko juu hapo, pia nitaiweka kwenye description box hapo utaiona. Sababu tayari tuna sabuni yetu hii hapa ambayo tumekata kwa awamu ya kwanza au kwa sehemu ya kwanza, na hii sehemu ya pili tunaenda kukata nini? Kipande. Kinachofuata hapa ni nini? Nitaregeza hii na hii bolt hapa. Sawa, nalegeza bolt hii ili hapa icheze vizuri, na nitaenda kupima vipimo vyangu vya kipande ninachokihitaji mimi nikikate. Nahitaji kipande gani? Mimi sabuni hapa ya mchele, vipande vyangu huwa ni vya nchi 3.5. Kwa hiyo mimi hapa nitaangalia nchi 3.5 iko wapi. Sawa? Nitasogeza hadi kwenye nchi 3.5. Hapa kinachonifanya nijue hii nchi 3.5 ni nini? Ni hii tape ambayo iko hapa. Hii tape ndio inayonifanya mimi kujua kwamba hii hapa ni nchi 3.5, hii hapa imefika nchi 3.5 ama hii hapa haijafika nchi 3.5. Kwa hiyo mimi naendelea kusogeza ili ifike kwenye nchi 3.5. Nasogeza nchi 3.5 iko hapa. Ikishafika kwenye nchi 3.5, cha kufanya na kaza hii bolt ili isitikisike. Sawa, na kaza hii bolt ili kwamba isitikisike, sabuni yangu ile ile kwenye hiyo inchi 3.5 niliyoiweka ili isitikisike, na kaza hiyo bolt. Ninachoenda kukifanya ni nini? Ninachoenda kukifanya, nachukua sabuni yangu na press sabuni yangu kwenye huu mche au kwenye huu mkeka wa nini wa kupresi sabuni. Mkeka wa pili huu. Wa kwanza ni huu ambao umebeba mashine nzima, na wa pili ndio huu, au tuseme mold au mkeka wa nini wa sabuni. Kwa hiyo naangalia sabuni yangu tayari imekaa kwenye vipimo vyangu navyo vitaji. Cha kufanya ni nini? Ni kitu simple tu. Mimi nitachukua huu mkonga, nitaushika huu mkonga, alafu nitashusha moja kwa moja huu mkonga. Tap. Hapo tayari nimemaliza. Kinachofuata navuta huyu hapa. Nikishavuta huyu tayari kipande changu cha sabuni hiki hapa. Sawa eh? Narudia tena, tukate tena nyingine. Inchi tatu au inchi tatu na nusu, nashusha sabuni yangu hii hapa. Unapokuwa unakata uwe makini sana ili hii kamba isicheze hii. Mfano hapo nimechezesha kamba kidogo, imekata vibaya. Kwa hiyo lazima uwe na umakini sana unapokuwa unakata. Kwa hiyo ukishaweka hivi, unatakiwa uwe na umakini unaposhusha hiyo kamba. Tayari nimepata vipande vyangu vingapi? Nimepata vipande vyangu vinne vya sabuni tayari. Tayari hapo kuna vipande vingapi? Kuna vipande vinne. So kuna muda naweza nikaona kwamba sabuni hii hapa ni ndefu, ni pana, sorry, ni pana. Sabuni hii hapa ni pana. Sawa, upana huu mbona kama ni mkubwa sana, nipunguze upana, nafanyeje? Na sabuni yangu inatakiwa labda iwe na upana gani? Nataka sabuni yangu iwe na upana wa inchi 1 na pointi 1. Nalegeza hii hapa bolt. Nalegeza hii hapa, nasogeza huku kwenye inchi 1.1. Inchi 1.1 iko hapa, ambapo ndo upana wa sabuni nyingi unakuwa na inchi 1.1. Mimi naweka hapo inchi 1.1 na kaza. Na kaza hii bolti na nachukua sabuni yangu na naiweka hapa. Kwa bahati mbaya sasa sabuni hapa inagoma kukaa hapa, haitoweza kukaa hapa. Kwa bahati mbaya sabuni hii ni ndefu, haitoweza kukaa hapo. Hiyo ni kwa bahati mbaya sasa. Sawa? Lakini vipimo ndo kama hivyo hapo ambavyo nimekuambia, unaweza ukaweka au tujaribu, yes, tujaribu sabuni hapa. Nataka labda ni sabuni yangu iwe na inchi 1. Nafanyeje? Naweka hapo kwenye inchi 1 alafu nakata. Kwa hiyo upana wa sabuni yangu utakuwa ni huu hapo wa inchi 1. Sawa? Sawa, hii ni visabuni vyangu. Kwa hiyo nikitaka nikate kipande chochote nitakachotaka kukikata mimi, ni simple tu. Kazi yako ni kushusha tu. Cha msingi wewe unaangalia hapa ninaposhusha, nashusha mahala ni penyewe. Hapa ninaposhusha, nashusha mahala ni penyewe. Kwa hiyo na yenyewe pia unaweza labda inaweza ikaregea hapa kutokana na hii na hizi na nini bolt. Kwa hiyo cha kufanya wewe ni kuangalia tu, unakaza, unaona sehemu iliyolegea unakaza. Na baadaye kazi yako inakuwa ni kushusha na kupandisha, unashusha, unapandisha, unashusha, unapandisha. Kwa hiyo ndio itakuwa kazi yako ya kufanya. So mashine hii pia inapatikana kwetu, mashine hii pia inapatikana kwetu, ukihitaji pia utaipata. Ni wewe tu, cha msingi uweke oda. Uweke oda yako na utaipata. Kwa hapa mimi basi nimeshaanza kujisikia sikia utamu wa kukatakata tu, kwa sababu ni kukata na kukata tu, unakata na kukata. Ni kiashiri kizuri sana. Kwa hiyo wale ambao mna shida ya kupindisha sabuni, kimashine hiki ni kizuri sana, kinawafaa sana sana sana. Na sio kinawafaa, kinatufaa sisi wote wajasiriamali ambao tunataka sabuni zetu ziwe na muonekano mzuri na pia iturahisishie kukata sabuni. Basi hizi mashine zinatufaa sana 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 sana.
Labda mtu anaweza akauliza, je, hii hapa mashine haiwezi kuharibika? Kama hii inatengenezwa, na kama inatengenezwa pia ina uwezekano wa kuharibika, lakini uharibikaji wake ni mwepesi sana sana, yani ni matunzo ndio yanahitajika kwenye hii mashine. Kinachohitajika sana ni matunzo. So unahitaji uwe na matunzo ya hali ya juu sana, sawa? Ili kutumia hizi mashine lazima uwe na matunzo ya hali ya juu. Matunzo yawe mazuri, utunze kitu chako vizuri, ukiheshimu, Hasa kama umekigharamikia hela nyingi, mfano wale wanaoagiza China 250,000, afu uje tu ukiwekeweke ovyo. Kwa hiyo lazima ujue jinsi ya kukihifadhi. Ukishakihifadhi hakiharibiki sana sana. Kinachoharibika labda ni upate itilafu, labda itilafu ya huu waya kukatika, na hata waya ukikatika basi nyaya za spare zipo, unaweza ukatupigia simu, bwana, waya wangu umefanya hivi, tunajua jinsi ya kukurekebishia hizi mashine. Kwa hiyo ni hivyo na ni rahisi sana. Na kwa yeyote ambaye unahitaji mashine kama hii, basi usikose kutuandikia, usikose kuchukua namba yetu ya WhatsApp inayopita kila mara hapo kwenye simu yako. Pia unaweza ukaingia www.rabaonestore.co.tz, pia utazipata mashine hizi hapa. Unaweka order moja kwa moja kutoka kule na itakufikia popote ulipo. Subscribe kama ni mara ya kwanza, pia unaweza ukashare video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki, ili tuendelee kuungana hapa Rabaone TV. Hii ni awamu ya pili na tumeongelea mashine ya kukata. Hii ni sehemu ya pili, sorry, tumeongelea mashine ya kukata nini? Kukata vipande vya sabuni. Awamu nyingine tutakuja tuongelee mashine nyingine, aidha slesi au ya kitu kingine. Hii ni Rabaone. Karibu.